Anacheka.
Mchezo ulikuwaje?
Wa mashindano
Nenda shule, jifunze Kiswahili.
Shule, nataka hela. Shule nitaenda nini?
Shilingi ngapi?
Ah, shule.
Hela gani?
Mimi sitaki shule.
Atazawadiwa
Morrison.
Nataka hela, hela tu, hela
ya shilingi milioni
Morrison, nani
tu.
1 na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi,
anakufundisha Kiswahili wewe?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
naye ni Meddie Kagere.
Nungu nungu.
Nungu nungu.
Huyu huyu. Anungus.
Najua.
Unajua siku hizi?
Ongea na
Oh!
Morrison, talk to Simba fans.
Mchezaji bora wa mashindano yote
Simba fans nampenda sana, nawapenda, I love them, I love them so much, I love them so much.
ni mchezaji
They make me happy and I'm very happy here and
Osman Sakho kutoka
no, I wanted to tell you something, but I'm not going to tell you now.
Okay, tell us. Morrison, Morrison.
You must pay money, pay money, then I'll tell you something that nobody knows.
How much?
Huyu ni
How much?
I'm gonna pay you.
mchezaji bora wa mashindano haya
How much?
I'm 15 million.
Morrison, nataka yangu.
shilingi milioni
You deserve to be a game changer of today.
No, it's not about changing the game. It's about knowing the situation and knowing what is happening.
Osman Sakho kupokea zawadi na kupiga picha na Mheshimiwa Rais. Kuna zawadi kwa medali za washindi wa Azam Football Club ambao nao watapokea pesa taslimu za Tanzania shilingi milioni 15 na medali hizi zitavikwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la
To do to help the team. So we saw that Azam is putting pressure, so we have to contain the game and keep the game under pressure. So that's the main reason why we were able to finish the game.
Another trophy.
Mapinduzi Dr.
Tell us, let's talk to Simba fans.
Hussein Ali Mwinyi, lakini Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita.
Simba fans, they love trophies. So imagine coming here and not going home with the trophy. It's going to be a disgrace, and we will not even be able to look at them. So we just want to make them happy each and every time we come onto the field.
Bernard Morrison, second time in Zanzibar, second time in Mapinduzi Cup.
Tafadhali timu ya Azam FC, kwa heshima tunaomba msogee.
Tell us, what did you like the most in this tournament?
It's great. It's great. It's not about only Zanzibar. It's about Tanzania football. Tanzania football is so great that people love to play here.
Yes.
Wakati Azam FC wakivikwa medali kwa heshima kubwa.
So we are just happy to be here in Tanzania, in Zanzibar, and enjoying football.
There was a special